Safi sana. Huyu anafaa. Yapaswa apigwe sindano sasa hivi.
Mzee mwenzangu, huyu mtoto atakiwa kufa kwani?
Hapana, huyu mtoto hatakiwi kufa, isipokuwa akipigwa hii sindano itakaa ndani ya mwili wake ndani ya masaa.
Okay, hapi after shot, isipokuwa akipigwa hii sindano action.
Haruna, unarekodi sauti?
Unaelewa sauti?
Akipigwa hii sindano action.
Hapana, isipokuwa akipigwa hii sindano itakaa ndani ya mwili wake ndani ya masaa 72, na baada ya hapo anatutumuka ngozi yake, jambo ambalo litatuwezesha sisi kufanya shughuli yetu kwa urahisi zaidi, kwa maana kutoka katika mwili huu tutahitaji mapafu pamoja na figo. Mapafu na figo, moyo.
Eh. Ah, ah.
Ah.
Okay, hapi action.
Kwa sababu kutoka ndani ya mwili wake tutahitaji mapafu pamoja na figo.
Akishampiga hapo ndo utamuuliza, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kabla haja kujibu jamaa anakuwa anaingia.
Ah, basi kuna kitu nimeacha kuhusu Bachu nini, sijui Bachu amepata dili nini?
Eh, basi ukapata dili.
Ila ilikuwa fresh tu, tumekuja kupiga kwenye shot.
Tumekuja kupiga shot.
Kwenye shoti action.
Eh. Bachu yuko wapi?
Na Bachu si anacheza hishi? Ngoja nimuite.
Mzee mwenzangu, yaani kiukweli mimi nina hofu balaa.
Ni kawaida kwa sababu wewe hii ni mara yako ya kwanza, lakini mzee mwenzangu, nilishakwambia tangu awali, ili kuweza kupata pesa nyingi kutoka kwenye shughuli kama hizi, ya kupasa uwe na roho ngumu.
Sasa tunafanyaje sasa?
Ah, mimi niliwahi kunania,
Kashampokea Bachu huyo.
Nikishaongea tunafanyaje sasa?
mimi nimewahi kumpokea yeye, sawa eh?
Twende. After shot, action.
Isipokuwa ili uweze kupata pesa nyingi katika shughuli kama hizi, ya kupasa uwe na roho ngumu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Bachu ingia.
Sijui atakaenda wapi.